Pasa kuwa naye Mwokozi Bwana wangu, akiwa karibu nami, napata nguvu kweli, moyo hauogopi wala ku
Ujambo msikilizaji mpendwa, mahali popote huko, asante kwa kupata nafasi ya kuja kusikiza mambo haya ya kuhekimishana na kukumbushana kwa ajili ya ufalme. Na wakati huu tutaona mafungu yale yanaweza kutusaidia kiimani, vile imani yetu inaweza kuimarika baada ya kusoma neno la unabii kutoka kitabu cha Daniel mpaka sasa kitabu cha Ufunuo. Na tupasa kuangalia mafungo mengine, kwa sababu Biblia inasema hapa kidogo na hapa kidogo inaimarisha imani. Kabla hatujaendelea, hebu na tuombe. Asante Baba wa mbinguni kwa neema yako, umetupatia nafasi tena tupate kuendelea kulichambua neno lako. Na asante Bwana Yesu kwa vile uko pamoja nasi. Msaidie msikizaji wetu na mahali popote wako, wasaidie Mungu wetu, na zaidi ya yote wapatie nguvu ya kuangalia neno lako ambalo lina uzima wa milele. Pamoja nasi pia tunaomba tukiamini katika jina la Yesu Kristo mkombozi wetu. Amen. Msikilizaji mpendwa, tutaanza na kitabu cha Timotheo wa pili au Timotheo wa kwanza. Timotheo wa kwanza ni 1. Timotheo wa kwanza ni 4 fungu lake la kwanza. Timotheo wa kwanza 4 fungu lake la kwanza inasema hivi: Basi Roho anena wasiwasi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichomwa moto dhamiri zao wenyewe. Tumesikia wasi, msikilizaji mpendwa. Hizi ni dalili za siku za mwisho. Dalili za siku za mwisho, watu wengi watajitenga na uongo, watajitenga na ukweli, wakisikiza mafundisho ya uongo. Na wakisikiza mafundisho ya uongo, wanajitenga na imani yao, wanasikiza mafundisho ya mashetani. Neno la Mungu, msikilizaji wetu, neno hili linaitwa Biblia. Hii ni barua ambayo Yesu ameandikia watu wake. Yeyote anampenda Yesu Kristo na kushika amri zake atasoma hii neno. Ijapokuwa sasa zimekuja Biblia zingine sina mabadiliko, na tunaambiwa tuwe werevu. Biblia zingine zimeandikwa ambazo zina mabadiliko, sina mafungo mengine yamekosa, kuna mambo mengine hata yameongezwa. Kwa hivyo tunaposoma Biblia tuwe waangalifu, na sana sana usikose Biblia ile tunaita ndio ya kwanza, inaitwa King James. Hata kama kisungu yake ni ngumu, afadhali kuwa na hiyo na uwe na hizi zingine. Kwa hivyo kwa kukosa kusoma neno la Mungu vile inahitajika, unaweza kugeukia mafundisho ya uongo, unaweza kupata umeingia katika mafundisho ya mashetani. Kwa hivyo msikilizaji mpendwa, shikilia neno la Mungu Na ulishikilie jinsi lilivyo, unaweza kufaidika na kusaidika sana. Na tukiangalia kitabu hicho cha Timotheo, kitabu cha Timotheo 3 inaonyesha pia, Timotheo wa pili 3 inaonyesha pia zitakuwa nyakati za hatari. Itakuwa ni siku za mwisho zitakuwa ni nyakati za hatari, nyakati za hatari mno, kwa sababu watu watageukia njia ambazo si nzuri. Hebu tusome hilo neno, inasema hivi, neno kuu inasema maandiko yatakuhifadhi siku za mwisho. Anasema mwandishi mteule ambaye ni mtumishi wa Mungu anasema hivi: lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuweko nyakati za hatari, nyakati za hatari siku za mwisho. Anasema maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojifunia. Wacha nirudie hiyo msikilizaji. Wasiojizuia, wakali, wasiopenda wema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa, lakini wakikana nguvu zake. Hao nao ujiepushe nao. Msikilizaji mpendwa, tabia hiyo ambayo nimeisoma katika kitabu cha Timotheo wa pili 3 ni tabia inaonekana kila wakati na kila mahali ulimwenguni. Na sasa kwa vile imeonekana kila wakati na iko pamoja nasi kila, hata kwa ndani ya nyumba yako tabia hii iko. Hata ukienda kanisani tabia hii iko. Hata ukienda sokoni, hata ukienda mahali popote. Hii ndiyo tabia ya watu wa siku za mwisho. Je, kuna wakati umewahi kujiuliza ya kwamba hizi ni siku za mwisho ama tunangojea siku zingine za mwisho? Watoto wamekuwa wakatili, hawataki kusikia mambo ya wazazi. Na saa ingine na hata wazazi wanakuwa sio wazuri, nao wanapishana na watoto kwa ubaya. Na ukiangalia unaona kweli hakuna upendo. Na Yesu anasemaje katika kitabu cha Mathayo 24? Anauliza, je, mwana wa Adamu atakapokuja atapata amani duniani? La, hakutakuweko na amani. Na upendo je? Hakutakuwa na upendo. Unaona watu ni wakatili, mtu anapata ndugu yake anamuua kwa ajili hata ya shilingi 50. Anashika mtoto wake anaua kwa shilingi 20. Kwa sababu mwanadamu amependa sana fedha kuliko mwanadamu. Mambo yanayoendelea katika nyakati zetu hizi, zamani zetu hizi ni za uovu. Maneno haya Timotheo aliandika karne nyingi zimepita, lakini sasa angalia yanatimishwa wakati wetu. Hakuna urafiki. Upendo ndio ilienda mara ya kwanza, Kwa hivyo ikiwa huna upendo, hata amani huna. Kwa hiyo msikilizaji mpendwa, tunaishi katika nyakati mbaya mno, nyakati za mwisho, lakini tunasahau. Tunasahau tukifikiria hii hali inatakiwa kuwa hivi. La, haitakiwi kuwa hivi. Hii ni hali ya unyama, si hata ya kibinadamu. Na Mungu apendezwi na mambo haya tunayoyaona. Mauaji yamekuwa zaidi ya mno. O msikilizaji, tunaomba tupate kujiepusha na kujitenga na tabia ya siku za mwisho. Watu ni wa kujifuna. Mtu anajifuna, anasikia na yeye ndiye yuko juu, huko juu, yuko kabisa, yeye ndiye ako mbele ya watu wote. Na hii ndio tabia ilikuweko na yule mwanzilishi wa pambano kuu. Anaitwa Ibilisi, anaitwa Shetani, nyoka yule mkuu. Alianza na hiyo. Hiyo tabia yake ndio hii imezungumziwa katika kitabu hichi cha Timotheo wa pili 3. Kwa hiyo msikilizaji, tujue ya kwamba tuko katika nyakati za mwisho. Ni mambo mengi mno yanaonekana sasa yasiyo mambo ya kupendeza, na vile huwezi kuyapenda wewe kama mwanadamu na mimi kama mwanadamu, Mungu je atayapenda? La, tabia hizi hazitaingia katika mji mtakatifu milele kamwe. Tabia hizi ambazo zilianzishwa na Lucifer, ambaye shetani ambaye alikuwa Lucifer, asitaingia katika mji mtakatifu. Kwa hivyo wakati huu ni wakati wetu wa kujiosha, tujioshe na damu ya Yesu. Tutajiosha namna gani? Kwa kulitii neno lake, kwa kutii sauti ya Yesu Kristo, kwa kumfuata katika neno lake, tutaoshwa na damu ya mwana-kondoo na tutakaa safi. Tukimngojea wakati huu. Huu ni wakati wa kumngoja, sio wakati wa kucheza na imani yetu. Sio wakati wa kucheza na imani yetu. Kwa hivyo, msikilizaji mpendwa, tuone hizi nyakati za mwisho. Tuamuke kutoka usingizini. Tuamuke kutoka usingizini. Tupate kujitayarisha kwa kusoma neno la Mungu, kwa kuomba na kwa kufuata maagizo yake na kuyatimiza. Hivyo ndivyo tunaweza kujitayarisha. Hakuna njia nyingine. Lazima Yesu awe rafiki wa karibu sana kuliko rafiki yeyote ambayo unaweza fikiria. Yesu ni namba 1. Na ukiangalia unaona tena kitabu cha Timotheo, huyu Timotheo wa pili ya kwanza fungu la 7, kuna mambo hapo nayo tunatakiwa kujua alafu tuishi kwayo. Timotheo wa pili 1 na fungu la 7. Mungu anatuambia ya kwamba yeye ni Mungu wetu, yeye hatatuacha, hizo ni ahadi zake. Yeye ametupatia moyo mkuu, ametupatia moyo mkuu. Hataki tuwe tunakaa tukitetemeka. Anataka tukae tukiwa watu wenye imani thabiti na nguvu za kiroho. Anasema hivi kitabu cha Timotheo wa pili 1 na fungu lake la 7, anatuambia hivi: maana Mungu hakutupa roho ya uoga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Tujue hivyo. Ni siku ngumu ndio. Tunaishi katika siku ngumu, ngumu sana ndio. Lakini kumbuka, Mungu hakutupatia Roho ya uoga. Tuanze kutetemeka. Ukisikia hivyo unatetemeka, unaruka, unaenda hapa. Hata kanisa hili ndio linasema kweli, unaruka unaenda hapo. Biblia hii inasema nini? Hii Mungu ako na kanisa moja tu, hana makanisa mawili matatu. Kanisa moja tu linaitwa kanisa la Mungu. Moja tu, sio mbili. Ni kanisa gani hilo sasa? Unaweza kulijuaje? Ni wale tu wanashika amri zake 10 na imani ya Yesu Kristo. Hiyo ndio kanisa ya Mungu, sio kanisa mbili. Wana imani ya Yesu Kristo na amri zake 10. Amri zake 10, Sabato ikiwa ndani kama amri ya 4. Sabato ikiwa ndani kama amri ya 4. Usome kitabu cha Isaya 58 na fungu la 13 na 14. Mungu akubariki sana msikilizaji wetu. Mungu akuongoze katika safari hii ambayo iko karibu kufika mwisho. Hadi wakati mwingine tutakapokutana hewani, Mungu akubariki. Kwa hayo shikilia. Amina.
Moyo hauogopi wala kutikisika, nitakwenda apenda.